Mwambela Rwemo nasema hatutaki nywi ni wala mwiwe nenwe.
Hali ni shwari, niko katika eneo la Arusha Kilombero sokoni. Ninapambana kuhakikisha kwamba ninafanya manunuzi ya vitu vya kula, na nimeamua kufanya hivi kwa kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa ambacho sio rasmi kiserikali. Sasa mimi nimeona nifanye manunuzi na familia yangu ili niwe na uhakika wa kupata chakula nyumbani kwangu wakati tukiwa tumejifungia.
Mimi niko Dar es Salaam, Ilala.
Binafsi ilibidi nifanye manunuzi siku ya Jumamosi ambapo nilienda sokoni na nilikuta kuna watu wengi sana. Nikamalizana na hilo mapema kwa sababu yasijitokee tena makosa ya kama yaliyotokea hapo mwanzo. Maana unakuta ndani mtu una kitu, unategemea huduma nje, unategemea kitu madukani na sokoni, lakini hakukuwa na huduma, vitu havipatikani, ni shida tupu nje ya kufikiki. Sasa naona kila mtu amekuwa alerted mapema kwamba achangamkie tu kuchukua vitu, achangamkie kupata huduma mapema na kuhifadhi ili viweze kumsiri siku hizi za tunazotazamia hapa.
Mimi niko Mbeya hapa. Nimeamua kufanya manunuzi yangu mapema kwa sababu sitaki kitokee kama kilichokuja kitokea mwezi wa Oktoba ule kwamba watu hatukujiandaa, halafu mwisho wa siku tukakuja tumewekwa lockdown tukapata shida. Kwa hiyo mimi nimeona ni vyema safari hii nijihadhari kabisa, ninunue vitu vyangu kabisa, nifanye manunuzi yangu ili chochote kitakachotokea, kama nitatokea tukabaki ndani, mimi sitaweza kuathirika na chochote. Bei za masokoni kwa kweli mimi nimekuta tu ziko kawaida.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda kuwatakia wananchi wote heri ya sikukuu ya uhuru wa Tanzania Bara inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 9 Disemba. Aidha, serikali inawashauri wananchi wote ambao tarehe 9 Disemba 2025 hawatakuwa na dharura kuitumia siku hiyo kwa mapumziko, hivyo kusherehekea siku hiyo wakiwa nyumbani, isipokuwa kwa wale ambao majukumu yao ya kazi yanawataka kuwepo katika vituo vyao vya kazi kama ambavyo wataelekezwa na viongozi wao. Asanteni, nawatakia sikukuu njema.
Waliandamana wakielekea kwenye kambi la jeshi kule Tegeta na sasa hawajapatikana mpaka muda huu ambao tunazungumza, lakini habari hii imetokea kipindi waliandamana wakielekea kwenye kambi la jeshi kule Tegeta na sasa hawajapatikana mpaka muda huu ambao tunazungumza, lakini habari hii imetokea kipindi.